Na mtazamaji wa runinga ya Kirk TV na mtazamaji wa kipindi hiki unachokihusudu, kipindi cha Kazi na Mali, inakuwaje? Ni wakati mwingine wa kuchapa kazi ilivyo kawaida hapa ndani ya Kazi na Mali, ukiwa na mie mpishi mpakuzi. Wajua tena mtazamaji, huu ni mwezi wa Februari, mwezi wa mapenzi, mwezi wa wapendanao mtazamaji, na basi tumekuja moja kwa moja hadi mjini hapa kwenye soko la City ambapo tunaangalia basi biashara ya uuzaji maua. Ukiangalia hapa kote upande huu ndivyo hivyo, unaona kwamba wamewekelea maua hapa wale ambao ni wanabiashara wa maua. Je, mwezi huu ndo mwezi ambao biashara hii inafanyika zaidi ama namna gani? Tunataka kuzungumza nao watuambie basi biashara ya maua ipo namna gani haswa katika mwezi huu wa wapendanao. Mtazamaji, tutakuwa tunaongea na bingwa moja hapa ndani ya show ambaye atatusaidia kujua hali ilivyo kabisa katika biashara ya maua papa hapa ndani ya soko hili la City Market. Ndugu yangu anakwenda kwa jina la nani huyo? Wacha nimuite hapa, ambaye anachapa kazi hapa upande huu. Kakangu, inakuwaje?
Hey, poa sana brother.
Uko fiti?
Niko fiti. Yeah.
Ehe, naona uko job kidogo ndo unaandaa mali mali hapa hapa na pale hapa na pale.
Yeah. Ndio kuzi prepare boss. Yeah.
Mko busy jo, naona inaitwa beehive of activities eh?
So ndio. Yes, kind of we have about it.
Ehe. Hebu njoo kidogo tupige story kuhusiana na hii biashara ya maua na namna gani.
Yes.
Unajua ni February bana. February mwezi wa mapenzi wasemao, mwezi wa wapendanao. Sijui kama kwanza wewe kuna umpendaye?
Yes. Niko naye.
Upo naye?
Na kando na kuuza flowers, pia ndahakikisha yeye ndiye wa kwanza kupata flowers. Before niuzie my customers, I'll make sure yeye amereceive wa kwanza.
Nafikiri nyumbani kwako kuna flowers nyingi sana.
Niko na flower vase kama tano. Niko na ya washroom, niko na sitting room tatu pale na iko moja nje pale ukiingia kwa mlango.
Your mama must be the happiest woman in the world, manake naona kwamba eh? Kila siku kupata namna kama hiyo, kuona nyumbani kuna utamu kama hii inakuwa raha. Unajua upande ule wa pili nyuma ya kamera kuna bingwa fulani hapa na mwanadada ambaye najua kwamba anaumwa sana, manake kupata hizi flowers wakati mwingine si rahisi, lakini ndivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa tuongee na wewe bwana, kwanza wanakuita nani bwana?
Naitwa Allan King Flowers. Hiyo ndio jina ya kampuni yangu.
Yes.
Even IG, Instagram ukifollow it's at Allan King Flowers, na that's my company name. Kwa jina ni Allan King, mimi ndio king mwenyewe sasa. Allan King.
King mwenyewe, the king of flowers hapo kwenyewe.
The king of flowers. Yes sir.
Hebu tuzungumzie masuala ambayo ni muhimu zaidi kuhusiana na biashara ya uuzaji wa maua haswa kwanza tuzungumzie mwezi wa Februari.
Yeah. Yes. Yeah.
Watu wanasema kwamba February you make a kill, mnauza sana Februari bana, kweli uongo?
Ni kweli. Is the same ukipata Christmas mbuzi inachinjwa sana kuliko January. So it's a season eh? So huu ni mwezi wa mapenzi, huu ni mwezi wa kupendana, mwezi wa kupatiana gift and these flowers. So on Valentine's Day the 14th, hiyo siku it has to be marked with, you have to do something that will symbolize or something to show that you love the person, someone who you are romantically attracted to, or somebody you like, can be your mom or your spouse or even a close friend. But it's a day when you have to show love. Ni siku ya mapenzi haswa.
Yeah.
Yeah.
Kusema la kweli ni kwamba, kwa hivyo umesema ni kweli kwamba mwezi wa Februari ukilinganisha na other months, February mnauza sana kuliko miezi mingine.
Yes. February ndio tunauza sana sababu watu wanajitokeza. It's not every person who gives flowers every day, but that specific day there has to be a way utapeleka flowers kwa mpenzi wako, even if it's let's say, even if hata ni kama a single rose, even if you won't afford a whole bouquet, hiyo siku you have to take flowers.
Yeah. Wacha nichukue kamoja nishike pia mimi bwana.
Yeah.
Hii unajua huenda hii ndo najipatia mimi. Sidhani kama napata mtu wa kunipatia.
Eh?
Wanaume pewa flowers.
Some do give flowers, eh? But let me say maua on a Valentine's Day mostly is for ladies.
For ladies, yeah.
But if you are to give something to a man on that day, a gift will do. A nice gift, unaweza combine a nice gift with something that your man loves.
Yeah.
But mostly wanaume pia hupewa flowers. Like last time Size 8 bought flowers from here za DJ Mo birthday yake. Aliniuliza the same thing, wanaume wanapewangwa flowers?
Wow.
And I told him yes, wanaume hupewa flowers. Kando na this Valentine's, there are birthdays and there are other celebrations like weddings, cocktail parties, baby showers, people getting together and having some fun. Flowers inakujia in almost all events.
Yeah.
Some for send off or funeral flowers arrangement. So it comes, let me say, all through the year. It's only that, let me say, February iko kinda busy. Iko more busy than other image zingine. And also from April there unapata weddings zinakuwa mingi, events zimeanza kuwa mingi.
Zinaanza kuja sasa. Yeah.
Yes.
Wewe biashara yako ni ya kuuza flowers, eh?
Yes.
Is that the only thing you do, kama kuuza flowers hapa hapa mahali uliko, ama unaitwa kwenye events, unaenda kudecorate, masuala kama haya?
I do events too. Nafanya weddings, wedding decoration, all deco, like my setup za baby showers, birthday parties, cocktail parties, just like I mentioned. I do flowers for all those events. And there are times unapata like there are other, unajua kuna yale makampuni kubwa, the event planners wakubwa, wenye they wana upungufu wa florist, hawana enough florist. Some of those companies, they hire me to be their florist. Yes, wanafanya job ya events, but they don't have a good florist. So they hire me sababu nimesomea flower arrangement. Hizi kudesign flowers aina yote za gari, za kuweka kwa walls, all type of flowers.
Oh, unamaanisha kwamba kuna kozi ambayo mtu anakwenda shule anasoma masuala ya flowers specifically.
Yes. Yes.
Inaitwa aje hiyo bana? Mimi kusema la kweli sijaisikia hiyo.
It's a flower. Ni flower arrangement.
Aha.
There's a flower arrangement course na kuna ya event planning and management kando. But flower arrangement, it's an art. It's a floral art. So in flower arrangement, let me say I can call myself I'm a floral artist. Yes.
Yaani kama vile kuna yule artist yule ambaye huchora picha na hivyo, kuna yule ambaye kazi yake ni kufanya interior design, masala kama hayo.
Yes.
Sasa wewe yako specifically is a floral artist.
Floral arrangement. Yeah, I'm a floral artist. Haya maua sio kushika tu hivi. Wakati you see a flower imetengenezwa ndani ya basket ama ile bride ameshika, hiyo you have to learn how to arrange them. Lazima ujue I'm working with roses. You have to know all the types of flowers. There are lilies, there are hydrangeas, there are carnations. You have to know all the type of flowers. Na still you have to learn ni gani inaingiaga mahali fulani. It's not every type of flower unapatia, like for a birthday, let me say, for a newborn, let's say for example a newborn, mtoto amezaliwa kijana, they are the right colors zenye unafaa kupea huyo mwanamke ambaye amezaa. For a baby boy, there is those the right colors. So in school you go to learn all those basics, the theory, alafu sasa unakuja practically saa kwa flower arrangement.
Ala.
Yes.
Kumbe it's quite something, eh? Si jambo ambalo mtu anaweza akatoka mahali popote akaja ndivyo hivyo akadhani sasa kwa sababu ni kupanga tu maua basi anaweza akafanya moja kwa moja.
It's a full It's a full course. It's a full course.
Wow.
It's a full course.
Wow.
There's a lot you need to learn.
So what makes a good florist for you?
Sorry?
What makes a good florist?
One thing I can say about me is passion. This is a gift that God gave me. I started loving flowers when I was very young. I've worked with the GM florist. GM florist, that's where I started. That's when, I've been doing flowers since I was young. I've always admired flowers in the compound, everywhere. But when I Sana, sana, sana.
Ilikuwa ni jambo ambalo ulikuwa unapenda kulifanya ukiwa mtoto.
But once I joined the GM Florist, that is back in 2008. Back in 2008, GM Florist, that's where I got to learn all about flowers as a whole.
Miaka mingi, eh? It sounds like a good journey yenye and a very interesting one for that matter yenye umekuwa nayo.
Yes.
Na what was that specific time yenye ulipata breakthrough yako sasa?
Yes.
Naona kwamba unapigiwa simu sana, maanake najua clients wengi wako ni wa kupiga order na nini.
The clients wengi wanapiga, some from Instagram, some from wenye wako na contact zangu. They do call me, wananipigia simu, deliver this flower to this person. Even today na Valentine's haijafika, there are many people who have bought red flowers for the people they love, for their loved ones. Some won't be available on Valentine's Day. Wana come, wana make order, so that ikifika hiyo siku, all you have to do is to deliver.
Naam.
Yeah.
Mtazamaji, kweli tunapozungumza ni kwamba sasa hivi tunapokirekodi ama tunapofanya kipindi hiki ni kwamba inakaribia siku chache tu kabla ya siku kuu ya Valentine's ambapo watu husherehekea masala basi ya wale wapendanao. Ndio maana unasikia bingwa wangu anazungumzia masala ya Valentine ni kama haijafanyika, lakini kipindi hiki tunapokirekodi sasa hivi bado Valentine hajakaribia na haijafanyika haswa, haijafika. Na nilikuwa nakuuliza swali, which is this specific time yenye uli make your major breakthrough katika business ya kuuza maua?
Yes. Let me say, in 2013 there, I had already learned all the types of flowers. I was already a master in flower arrangement, although the designs keep on changing. A good thing about me is that I'm innovative. I change my designs here and there. So wakati nilifika mahali nikaiva, so niko poa na kuarrange my flowers.
So I started going out for the events. Oko events, then I started learning different things, kujua kuwork kwa field. So in 2013, I was good to go. In 2013, I had my own event things, kama nizi chuma za arc, everything, all the, kila kitu ambayo inahitajika kufanya an event ikuwe successful. That's when I got my own chairs, some tents, and the lightings and everything. So in 2013, I was fully packed.
Fully packed.
Yes.
Unajua decorations kitambo tukigrow ilikuwa mambo ya balloon tu, balloon tu na haya masala ya ribbons na mambo kama hayo.
Yes.
Sijui mambo ya decoration imegrow aje, how has the field grown all through the years mpaka sasa hivi watu wanataka flowers and not just flowers but live flowers for that matter.
Yes, live flowers. You know one thing, huh? Balloons hiyo wakati, people could be attracted by things which are just colorful. People had an idea of a decoration. Kitu too interesting ya kumake that, kama ni hall mna decorate ikuwa different. But nowadays, as time is going, people are wamefika mahali wana embrace fresh product, eh? Wanataka kitu natural, natural kabisa. So if you have a wedding na umefanya flower arrangements all over, even from the ceilings, eh? That place looks very lively. Very lively. Wakati wa balloon ilikuwa hata before the wedding is over, shisanza kuburst, unasikia moja pop, ingine.
Yeah.
But you see,
Jua likiwa kali hivyo hivyo zinaanza kupasuka. Yeah.
But see, so people have started to appreciate natural things. Eh? They want to work with something natural, something that costed them something.
Yeah.
Yes, yes.
Mbali na kwamba unashughulikia masala ya flowers pekee, kuna namna nyingine maybe ume go into looking for variety, maybe hata wrapping gifts and all that, ili ukipeana unapeana full package ama namna gani?
Yes. So on Valentine's, we don't just deliver flowers peke yake. So I have a very beautiful, can I pick one of them? Because we see,
Yes, please, please. Nyingine nitakusaidia kushika ile moja. Hii kwanza nzuri sana.
Sunaona like hii bouquet ukishikilia hapa, this, yes, nashikilia tu hapo hivyo.
Unashika chini. Aha.
This package iko na pot yake, iko na vase yake ndani.
Ehe.
So you don't need to put water. Inafikia mwenye anapelekewa ikiwa imejaa maji na iko fresh.
Aha. Aha.
So you attach a card in this flower ambayo iko na ujumbe, ile message unataka kuandikia your lover, I love you so much, you blah blah blah. You know what you can write on that.
Yes.
Then it comes with the chocolate, the type of chocolate ambayo mpenzi wako unapenda, kama ni Ferrero Rocher, kama it's a white chocolate or brown. Alafu it comes with a wine. Inaweza kuwa non-alcoholic or alcoholic, depending with the choice yake.
Yeah. Yeah.
And a teddy bear, so or any other gift to just to make it iko a full package, like a gift unaweza buyia dem yako like open shoes or a set of earrings or a fancy watch.
Yeah. Yeah.
So tunaifanyanga ikiwa hivyo package. So there are other gifts apart from flowers. Kuna other gifts zitarapiwa pale hivyo kwa store, zitaenda zikiwa packages as a surprise. Yes,
Kwa hivyo inakuja as a package kulingana na vile client anataka.
as a package.
Pia kuna yule labda anataka tu flowers peke yake, kuna yule anataka sasa full package, ile sasa ikuwe kama gift package so to speak, si ndio?
Yes. Yes.
Na kama hii nimeishika hivi bana, naona sijui nyinyi kwanza ndio mdetermine bei ya flowers, tuseme a bouquet of flowers ndio bei yake.
Yes, yes. Yeah. Yes.
Nyinyi angalia nini na nini bana, kabla tujazungumzia hii specifically.
First thing, this flower arrangement, I know the number of roses niko hapa ndani.
Yeah.
You know, even before nikuuzie this rose, don't forget that hadi kwa farm, this rose is planted ikiwa moja moja kivyake. So this package nitacalculate cost ya the whole thing, nitacount the number of roses inside this package. So and then nitakupatia price as a whole of it. And one thing ningetaka pia uelewe, it's not that unajua kuna watu husema we are waiting for Valentine's tupandishe bei. We don't hike our prices. What happens, this flower is needed bado in other outside countries.
Yeah.
So when the export is high, itabidi yeah, demand is high, and Valentine is global, it's not only in Kenya.
Demand. Yeah.
So we have to buy the same flower, the same price as the people outside in the other countries.
Yeah.
So unapata on Valentine's Day, the prices will be a bit high. It's not that we are taking advantage of that day. Hata pia sisi the farms in Kenya wamepandisha the prices of this flower.
Wakati huo unapata wamepandisha kwa sababu the demand iko very high wakati huo na supply inakuwa kidogo, maana watu ni wengi wanahitaji.
Yes. Yes. Inakuwa kidogo, hata zinakuwa scarce kabisa.
Yeah. So tuseme kwanza tuanze sasa kupiga bei pole pole tu.
Yes.
Hii moja hii nikiwa nataka just this singular rose.
Yes. A single rose, yeah.
Yeah. Sanga.
For now, this single rose, nicely wrapped with a very decorated paper, it goes for 100 shillings. Yes, 100 shillings, yeah.
Yeah, 100 bob. Kwa hivyo kama hii sasa tuseme hapa ni yani nikiangalia naona hizi ni zaidi ya 20.
Ziko more than, they are 40.
40.
Actually, there are 42 stems inside here.
42.
Yes, yes.
42. 42 times 100.
So let me tell you a good thing.
Yeah, yes. Piga hiyo hesabu.
Once you buy ikiwa package ikiwa na mingi hivyo, sitakuhesabia moja moja.
Yeah. Moja moja.
Although kuna ile hesabu yangu nimefanya, I know the number of stems iko hapa hivyo ndani. So if you buy it ikiwa kubwa hivi, it will be cheaper kidogo. It will be a bit cheaper.
Okay.
Yes.
Itakuwa sasa kama huu mzigo wote huu sasa mimi nataka ndio hivyo nimenunua, nataka kupelekea nimpendaye mahali popote alipo.
Yes.
Itanigharimu pesa ngapi kama hii?
Itakugharimu 6000.
6000.
Yes.
Vile ilivyo hivi.
Vile ilivyo hivyo, ikiwa na kadi yake na ikiwa na a bar of chocolate.
Maanake including the package.
Ikiwa na chocolate kama ile ya dairy that size. Yes.
6,000. Kuna chocolate ndani, kuna kadi ndani, 6,000 mimi.
Ya 6,000. Iko na chocolate na kadi. Yes. 6,000. So ile extra cost tutaongeza hapo is when kama unataka ikuwe delivered. If you want this flower delivered to your lover or to your wife, so hapo tutakulipisha delivery according to distance mahali inapelekwa.
Yeah.
Tuko na rider wetu ambao watahakikisha hii maua imefika ikiwa bado fresh kabisa.
Ikiwa bado fresh.
Yeah.
Hii kazi ni a whole chain.
Yes.
Nyinyi kuna wale riders, kuna nini na nini, kuna wale ambao mnaenda kununua kwao chocolates, cards and all that.
Yes.
Yani hii kazi ya flowers, kumbe si flowers only, it's not just flowers only. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao within the chain wanapata kazi kwa sana.
Yeah, wengi wana benefit. Exactly. Exactly.
Yeah.
Unaona kama Suzianic, there's a lady anaitwa Suzianic Creations. Hata nimpata hata through Instagram. Suzianic Creation designs are very, very beautiful cards. If this flower kuna mtu atataka ipelekwe plus a cake kama red velvet imeandikwa Happy Valentine's there.
Na keki.
So Dava Cake House is the place to contact. Niko na order kama moja, mbili, tatu za hizi keki, nataka ikuwe delivered pamoja na hizi flower.
No.
So I make that order. So unaona, it goes, itakuwa hivyo chain.
Yeah.
Then finally the delivery guy, they are riders hapa.
Yeah. Ndio.
Wako ready, watakuwa ready hapa wengi. But it will be on a Sunday.
Yeah.
So Sunday, it's not a working day. So most people wako home, they'll be ordering while they are home.
Yes.
So we expect a lot of deliveries on that day. So riders bado watapata kazi mingi. And we have riders wenye tuna trust, they know how to handle this flower. Sababu hii utaibeba just like mzigo ingine yote. Kama venye unaweza beba a box containing hard stuff or something like that. Yes.
Lazima ibebwe kwa uzuri zaidi.
Ibebwe, inaangaliwa vizuri. Unaona venye unachungaga dem, yani hivyo sasa.
Vizuri ama mtoto mdogo yani.
Exact. Ama mtoto mdogo sasa.
Yes, vizuri zaidi. Unajua umezungumzia kitu hapo ukanikumbusha kitu cha muhimu sana kuhusiana na biashara ya maua na vile tulivyozungumzia kwamba ni watu wengi ambao kwa kweli wanategemea sana biashara hii, si nyinyi tu, si wale ambao ama wanapanda kule shambani, ni watu wengi tu.
Yes. Yes. Yes.
COVID happened in March 2018, 2020 sorry, here in Kenya.
Yes. Yeah.
Wakati huo biashara ya maua ilikuwa namna gani?
That time biashara ilirudi chini. Ilirudi chini na ikarudi chini sana because even the events ambazo zilikuwa zimepangwa zingine zili have to be postponed, zikaahirishwa. Unaona kama the people who had planned wedding, kuna hizo new rules za COVID, whether za social distance and gathering ikakuwa imeshabaniwa. So unaona at that time most events hazikufanyika. Even the flowers that we deliver into some hotels zikiwa mingi kwa hizi hoteli, hoteli ilifika mahali zikafungwa pia. So unaona? And the other clubs like night clubs, we supply them with flowers. Many places biashara iliweza kurudi chini. Apart from that, ungepata kama many offices walifunga. The flowers we supply to the offices, there is a reception front office there.
Ndio.
Pia wakakata that order. So let me say COVID has affected. It has affected.
Na biashara tuseme ni mwaka mmoja hivi unakaribia kuisha tangu kisa cha kwanza kitangazwe humu nchini cha COVID-19, na wakati huo pia ikawa masoko yamefungwa na nini, biashara zimeathirika kweli.
Yes.
Sasa hivi tunaona kwamba biashara ndio hivyo hivyo, hata kama havijarudi, biashara haijarudi kabisa inavyostahiki, lakini ni kama soko linaendelea kufunguka.
Yeah.
Soko lenu mnahisi kwamba pia limefunguka kidogo? Are you doing better than you were doing 6-7 months ago?
Yes. Yes, we are doing much better. Unajua watu walifika mahali that you have to learn how to live na hii kitu inaitwa COVID.
Si ndio? Hautaishi, hautajifungia kila kitu just because there is COVID. There are precautions to take and you have to protect yourself, sanitize, wear the face mask, keep social distance. But haimaanishi sasa just because there is corona hautaweza kuspare a coin here or there and surprise the person that you love with flowers. So unaona? So watu wameanza kukubaliana na hii corona. Yes, one day itakuja isha na isha kabisa. Na kama itaisha bado tutaishi nayo ikiwa hapa na sisi tuendelee kukua strong. Si ndio? So right now kumefunguka. Watu wamejitokeza, those people, unajua kuna watu after corona waliendaga hadi ushago, some wakaenda wakakaa huko interior mahali wamejificha. But nowadays watu wamerudi tao.
Kuna wakati inafika kwamba supply inakuwa very chini kidogo, demand iko juu zaidi, supply hakuna, tuseme kiangazi ndio hivyo ama nini imehappen ambao wakati mwingine huathiri ile supply chain yenu?
Unajua one thing yenye huwanga sielewi sana, even if we are all looking for money, utapata there are some farms wenye those farms are in Kenya, they are growing these flowers. Ile flower unaiona kwa TV pale inauzwa Marekani ama country zingine, hiyo flower imetoka Naivasha. Na if I wanted to buy that flower me personally niende huko, utapata kuna limit zenye nimepewa, sitapatiwa export quality ama unless nipatiwe reject, unless nipatiwe the low quality. Hiyo ndio kitu moja yenye it's still a challenge, eh? Unapata supply, so unaona kama this season ya Valentine's and stuff, eh? Wana export almost all the flowers abroad there. So unapata for you to get the best flower, lazima you buy almost double the price that you used to buy, and which is not a good thing. So supply inarudingi chini, especially events zikianza kukua mob, unapata supply iko chini kabisa. You see, hata utafika farm unyimwe flowers. They tell you like, no available flowers unless you take the reject ones, unless what, you see?
Is it because unadhani kwamba Kenya hatujakubali our local market vizuri ama haijagrow vizuri ama namna gani? Don't we appreciate our local market zaidi? Tunaangalia zaidi masala the exports, hatuangalii the local consumption.
Let me say, most farm owners in Kenya, their target is the international market. They don't target, even when they are growing a product, they're not growing it for us. Unaona? So it's not that sisi ndio to appreciate this thing ama tujaelewa mambo ya maua sana. Yes, we do. Okay, other countries need our product too because we have the best flowers in the world. But also the farms wanafaa they consider hii product bado we need it here in this country.
Kuna mtu ambaye yuko kule nje anaangalia hiki kipindi anasema kweli, yeah, huyu jamaa anazungumza vizuri zaidi bana. I wish I could be him. Unaweza wapatia advice wale ambao ndo wanabiashara kwanza kabisa wanaangalia masala ya events, masala ya decorations, masala ya kuanza kuuza maflowers na mambo kama hayo.
Yeah.
Unaweza ukawaambia nini bana? What's the journey through this, the way in and the way through?
One thing I can say, if you're dealing with flowers or events, if you're in that job because you love doing it, but not because you're chasing money, hakuna siku utawahi kosa. And one thing, the power of the tongue. The tongue is very important. Eh?
Powerful.
Don't curse your business. Wacha kushinda saa zote ni complain, biashara iko chini, Wakenya wanunuange maua, blah, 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 and all those. No, no. One thing I can tell them, if you are really in this job and you love doing it and you're doing it for a reason, as in it's your purpose in life, then usi give up.
Na mbona mkachagua specifically hapa nje ya City Market?
City Market is City Market is currently
Sababu ndio pia hapo ndani pia kuna undergoing, yeah.
undergoing a renovation. So that's unapata huku mahali kunauzangwa nyama, huko ndani other places of flowers kumefungwa.
So mko nje.
So na hii the NMS, National Metropolitan Services, wanakuja kurenovate this soko. Although wametake time sana, imekuwa ikigo slow. We were expecting them by this time, hii mwezi walikuwa wanafaa kuwa washamaliza.
Maliza.
But anyway, yes.
Nafikiri kwamba this is not the only design you have. Hii inaitwaje kwanza?
This is called a water bouquet.
Water bouquet.
Water bouquet, yes. It carries its own water. It has its own vase. There are other designs. Ni venye at this time we come, we can see hata we almost finishing the stock, tumeuza mingi. So actually, if you were to check on Instagram, I have all the designs there as packages.
Niko na all designs there displayed. Yes, Instagram tu ukiangalia at Allan King Flowers, you'll be able to follow me.
Yeah, hebu tuambie tu kwa kugusia tu the designs and their names.
Yes. The designs, we will be doing baskets, we'll be wrapping single single stems like this. We'll be wrapping other bouquets zenye kubwa kuliko with a very nice wrapping, but handheld. And we'll be having even other arrangements zenye tutakuwa umeweka like one side in a box, one side has flowers, it has wine at the center, it has a teddy bear, chocolate and a card. So many, many designs will be there. Yes. Kufanya kwa mtandao inasaidia sana because many people will be able to reach you from far, from places mahali huwezi kukaribia, they'll be able to reach you from far. Hata mtu ambaye ako, let me say you're in Canada and your wife is in Kenya, you want to send flowers, utani get through online pale.
Yeah. Allan King wa Allan King Flowers moja kwa moja kutoka City Market.
Allan King.
Fanya kazi nzuri mtazamaji, utaangalia tu flowers hapo, utaangalia na bila shaka umesikia mahali unampata kwenye mtandao, na kama huwezi kupata kwenye mtandao basi angalia kwenye mtandao yetu ya Facebook Kirk TV Kenya, na bila shaka kwenye Twitter Kirk TV Kenya, vile vile Instagram na YouTube, alafu ututumie ujumbe tu moja kwa moja tunaweza mfikishia, alafu mambo yakawa burudani hata zaidi. Kutoka kwangu mpishi mpakuzi Vincent Kerosi, na kuacha hadi wakati mwingine, mara nyingine. Tafutia mpenzi wako, tafutia rafiki yako, tafutia mama yako, tafutia yeyote wako ambao unampenda flowers bana, inakuwa raha zaidi, ama ni aje?
Fiti kabisa.
Au sio bro? Thanks.
Yeah.
Ni aje Felix?
Niko poa sana.
Unajua this is a month of love na naona hapa kila kitu hapa ni flowers, flowers. What do you say about February?
Yeah.
Why February? Why do you have to wait mpaka February ndio utafutie girlfriend flower? Mbona si kila mwezi?
Kusema ukweli, on my part, by then I played throughout the year. Lakini saa jua February iko ni is like Christmas. Huwezi kula Christmas from January to December. Utaikula tu on December. So like you show love throughout the year, lakini saa on February, like there's a way you have to show it more to represent what that month represents sasa. Yeah, because there's all these expectations, yeah, and you know, if you love somebody, lazima uonyeshe that how you feel. So February is like for love, ni kaa Christmas ya love.